Biashara au mchezaji amefikia umri ambao timu inaona project yao ni kubwa kuliko kile ambacho anatakiwa kutoa mchezaji. Kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba Khalid Aucho alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye timu, alikuwa akisaidia sana Yanga kuanzia kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo alikuwa na utulivu, anaamua timu icheze vipi kutokea kwake, ingawa pia naye alikuwa na weakness zake kama mchezaji, lakini this time Yanga wanaona project yao imekuwa kubwa zaidi kuliko uwezo ambao yuko nao Khalid Aucho this time. Kwa hiyo wanaona it is time kuachana nao na kutafuta taratibu mwingine, which is well and good. Lakini swali langu ni moja tu, ni kwamba watapata mbadala sahihi wa mchezaji ambaye anaondoka, kwa maana ya replacement yake ya Khalid Aucho. Leo hii tunasikia kwamba kuna issue ya Yanga wanamtaka Musa Balla Conte. Ni mchezaji mzuri yeye kama yeye, ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza, profile yake, umri ambao uko nao, unaona kabisa kama atatengenezewa mazingira rafiki akifika Yanga anaweza kwenda kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya huko alikotoka, lakini kama hawatofanikiwa kumpata Musa Balla Conte, kwa sababu si bado ni tetesi hizi zipo, maana yake klabu bado haija confirm, si ndio? Tulishawahi kusikia kwamba Khalid Aucho kaongeza mkataba mwaka mmoja, eti was tetesi, si ndio? Lakini leo tunaambiwa kwamba mchezaji anaondoka. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Yanga watapata replacement sahihi ya Khalid Aucho, it will be nice, kwa sababu alikuwa ni key player, alikuwa ni mchezaji ambaye anasaidia timu, na mpaka sasa hivi bado klabu kama klabu yenyewe haija confirm kwamba amefanikiwa kumpata Musa Balla Conte. Kwa hiyo bado hata tunabaki kuwa ni tetesi tu. Inawezekana kweli huyo mchezaji akawa amefanikiwa kumpata, na wakimpata kweli na wakamtengenezea mazingira yale ambayo yeye alimfanya akashaini huko alikotoka, anaweza akafanya vizuri, kwa sababu Juma, tushawahi kuona wachezaji wakiwa wanafanya vizuri wakiwa na timu nyingine. Leo hii tunasema kwamba Musa Balla Conte ni pure defensive midfielder, kitu ambacho ni cha kweli. Umri wake unakupa kitu ambacho unaona okay, huyu anaweza kuniofa vitu vingi akiwa kwenye eneo la midfield kwa sababu ya umri na energy yake aliyokuwa nayo, unaelewa? Hans alikuwa anazungumza kuhusiana na issue ya unajua katika timu namba 6 ni mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa sana, unanielewa? Yaani huyu ni mchezaji ambaye mapafu yake anatakiwa kuwa makini muda wote. Utaenda kushoto, utaenda kulia, utaenda mbele, utaruka chini, kuhakikisha tu kwamba eneo la kiungo linakuwa salama. Na nowadays Juma, mpira wetu wa kisasa unamhitaji pia kiungo namba 6 awe sehemu ya ushambulizi. Achana na yale mambo ya zamani kwamba huyu kazi yake ni kuintercept tu, kupora mipira, unanielewa? This time tuna demand pia wewe kiungo kutoka chini, tukiwa unakuona kwamba ukiwa na mpira unawezaje kuisupport timu ikiwa nafanyaje, ikiwa unatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo nataka kuona Yanga watapata mbadala sahihi wa mchezaji kama alivyokuwa Khalid Aucho. Sishangai Yanga kuachana na Khalid Aucho kwa sababu ni maisha ya kawaida ya mpira. Yaani hata kama ungekuwa unamhitaji vipi, kuna muda ungefika Khalid Aucho alitakiwa kuondoka. Kwa hiyo ni swala tu la kwenda kuangalia mtu mwingine ambaye anaweza akafita.
Sasa kwa nini Yanga wana riski? Naona kama watu wana riski kumleta mtu ambaye bado hajaingia, lakini huyu ni mtu ambaye ameshacheza kwenye timu, anajua tempo ya timu, na bado ukiangalia pamoja na huo umri tunaozungumza, Aucho anaweza kakuofa tena hata msimu mmoja mzuri tu.
No. Juma, sio kuriski. Kwa hiyo hata ingefika misimu mitatu mbele, let's say tuseme Khalid Aucho angekuwa na misimu mitatu ya kucheza, akafikia umri ambao anataka kuretire, manake si wangeenda kumchukua mtu mwingine mpya aingie kwenye hiyo timu ambaye hakuzoea hayo mazingira.
Si bora sasa ana retire?
Kwa hiyo kwenye football ni kitu cha kawaida Juma, and risk ni kitu cha kawaida kweli kweli. Wanaweza kumleta mchezaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi kuliko Khalid Aucho. Kwani kabla ya Khalid Aucho siku walipita wachezaji wengine Yanga ambao walikuwa ni wazuri pia, walicheza, walipita kina Haruna Niyonzima, walikuwa wanacheza kwenye eneo la namba 8, walifanya vizuri, baadaye wakaja wakaondoka. Tulimuona nani Ushishimbi alipita, Mukoko Tonombe alipita. Kwa kwenye football ni kitu cha kawaida tu, unaelewa? Leo hii anaweza akaondoka Khalid Aucho akaja mchezaji mwingine ambaye ni bora zaidi kuliko Khalid Aucho na akaisaidia timu kufika pale ambapo nataka. Unajua hizi timu zinakuwa na project, na ikifika hatua timu ikiona kwamba project yao ni kubwa kuliko mchezaji, wakati mwingine wanaachana na wewe anzeno, wanaenda kuchukua mchezaji mwingine ambaye ataendana na kasi ya project ambayo wako nayo.
Lakini kwa hapo kwa Aucho si kama project labda limepishana ile wamepishana kwenye swala zima la maslahi.
Maslahi.
Sasa kwenye maslahi ni kwamba angekuwa na umri ambao wao unaona okay, hii hela tunaweza tukampa huyu mtu, wangebaki naye, lakini wameangalia umri ambao uko nao, unaelewa, wakaangalia na kiasi cha pesa ambacho mchezaji ana demand, wakaona no, huyu mtu hatuwezi kumpa hiki kiasi. Lakini pengine huyu Khalid Aucho ingekuwa misimu minne nyuma huko akademand hicho kiasi ambacho ana demand na kitu ambacho anaonyesha uwanjani, pengine wangefikia makubaliano. Lakini system unaona kwa umri ambao yuko nao na kiasi ambacho ana demand, hapana, ngoja tukubali kuachana naye, tutaenda sokoni kutafuta mchezaji mwingine wa kaliba yake na akaja kusaidia timu.
Unajua kuna msemo mmoja Juma na Jessica huwa wanasema kwamba dansa mzuri ni yule anayejua wakati sahihi wa kutoka stejini.
Yaani wewe ni dansa, unaweza kwenda stejini ukaperform, ukadance, watu wakafurahia, afu ukaendelea kukumbatia stage ukaharibu. Kwa dansa mzuri ni yule anayeondoka watu wakiwa wana shauku ya kuendelea kumtazama. Huyo ndo dansa mzuri. Next time wakiambiwa kwenye show kuna bonge la dada anakuja, watakuja kwa sababu last time waliona kitu ambacho walikuwa na kidimandi na aliondoka pasipo wao kumchoka. Binafsi nadhani haya ni maamuzi sahihi kwa pande zote mbili, kwa maana ya Aucho na Yanga, kwamba bwana tumekubaliana, mimi nakaa pembeni na nyie tafuteni replacement. Msimu ujao kama Yanga wangeendelea kubaki na Aucho, zingekuwa ni lawama kubwa sana kwa Aucho.
Lawama kwake.
Aucho engine imekata, huo ndo ukweli.
Ansa kweli.
Ni good play. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ile dabi, kwa nini Duke Abuya alionekana kuwa shujaa? Nenda katazame clearance, interception na blocks ambazo alizifanya Duke Abuya kwenye ile game.
kwenye eneo la Eneo lake ama eneo La
kiungo. Eneo la kiungo.
Si mgawanyo majukumu.
Yes.
Alikuwa sehemu gani? Alikuwa anacheza sehemu gani?
Of course walikuwa wanacheza sita wawili. Ni Duke Abuya, ni Khalid Aucho, Mudathiri kwenye namba 10.
Kwenye namba 10, sio? Interception alikuwa anafanya kwenye position gani?
Of course eneo hili lote la zoni ya 8 na 11. Nenda karejee mechi ya dabi. Uzuri watu walitazama mechi na watakuwa nakubaliana na hichi ninachozungumza. Katazame dakika 10 za kwanza Simba na Yanga. Mchezaji aliyekuwa na makosa mengi uwanjani ni Aucho. Alipoteza pass kama tatu ambazo kama Simba wangekuwa clinical enough wangeweza kupata chochote kitu. Kuna muda kabisa unaona anapiga blunder hii hapa.
Sio kwamba pengine
Nani Duke Abuya from nowhere anakimbia kwenda kusahihisha yale makosa. Ni kwa sababu Duke bado ana energy. Kazi na umri, my friend. Leo nikikuletea Casemiro wa sasa hivi na Casemiro wa Madrid miaka 5 iliyopita.
Kwani Aucho amemaliza muda gani? Amekaa muda gani Yanga?
Nadhani amesajiliwa toka sio 2010 na ngapi. Utanisaisha. Lakini nadhani zaidi ya misimu minne.
Huu ndo msimu wake wa 4 huo.
Minne ndio.
Sasa tunajiuliza ni lini Aucho alikuwa na hiyo kasi hata wakati anakuja, kwa sababu hata Aucho huyu Simba, moja kitu ambacho kilisababisha siende Simba wakati huo ni watu kupishana, oh, huyu umri wake umeenda, na mimi nimeanza kumuona Khalid siku nyingi. Ujue Khalid amekuja Yanga, wakati anakuja Yanga amekuja it was late, yani ni kama mtu ambaye of course umri wake ulikuwa umesha.